Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Esma Khan, Esma Platnumz, dada wa Simba. Esma yeye bana anafurahia sana kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kuona watu wanalia kwa sababu ya mapenzi, kuona watu wanateseka kwa sababu ya mapenzi. Na miongoni mwa watu ambao wanateseka ni Haji Manara. Miongoni mwa watu ambao wanaumia na mapenzi, wanaoweseka ni Haji Manara. Kwa hiyo yeye Esma anakuambia huu ni mwaka wa pili sasa. Maumivu ya mapenzi anasikia tu kwa majirani, yani hana hizo mambo kabisa. Na anakuambia ukitaka kuumia kwenye mapenzi, ukitaka kuumia kwenye mahusiano, ni pale tu ambapo wewe mwenyewe utaamua kuruhusu, utaruhusu mapenzi yako kuyaweka public. Unajua baada ya kuonekana let's say kitu ambacho alikuwa anakiongelea hata Baba Levo ni kwamba unapomweka mpenzi wako public ndio zinaanza zile comment, I say wewe una huruma kweli, yani mwanamke mzuri hivi unakuwa na mwanaume kama Haji Manara. Kwa hicho kitu kinapelekea yule mwanamke aanza kuhisi kitu. Akikutana na comment kama tano za hivyo, basi yeye anaanza kutengeneza kitu, asema kwamba Yesu unaonekana mwanaume mimi hatuendani naye kabisa. Unaona, akishakuwa, lakini ukimfanya kuwa wa kwako na mambo ya mitandao ukamkataza, akawa tu ni mpenzi wako peke yako, basi hata hizi mambo zikuziona. Yaani hizi mambo za kwanza, oh mara uko hivi na hivi, wewe ni mzuri kuliko nani, wala huwezi kuumia, atabaki kwa mpenzi wako tu. Lakini ukimruhusu ukamweka public, basi yatakayokukuta ndo haya ambayo yanakuta kwa sasa hivi kina Haji Manara. Esma yeye anafurahia sana, anafurahia sana na haoni cha kumuumiza kwa mwaka 2023, lakini bado ni mapema sana Esma, tusiongee kujimaliza kwa sababu unaweza kusema kwamba mimi sidhani kama nitaumizwa kwenye mapenzi, ndio kwanza mwezi wa kwanza, inafika mwezi wa sita hivi wa saba ushaingia kwenye mapenzi alafu unaachwa mwezi wa 10. Kwa hiyo bado mwaka mchanga kweli kweli. Esma yeye ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story memes nyingi kweli kweli. Ya kwanza anasema kama mwaka hata bado hujachanganya kuna mtu kashaachika jamani, alafu akacheka kweli kweli kwamba mwaka ndo kwanza tumeuanza, mwaka ndo kwanza upo mwanzoni kabisa, lakini kuna mtu tayari kashapigwa chini, kuna mtu tayari ameshaachwa. Ni nani huyo? Ni RUSHAYNA pamoja na Haji Manara. Lakini pia akaongeza kusema kwamba mwaka huu maumivu ya mapenzi mimi nasikia kwa majirani tu, wala hayanihusu kabisa. Alafu akacheka kweli kweli. Yaani akwambia mwaka huu yeye maumivu ya mapenzi hayasikii kabisa, ila tu anasikiliza kwa majirani alafu anafurahia tu, lakini ni swala la muda tu. Esma, nakumbuka kipindi kile ambacho wewe uliachwa na Msizwa na ukajikuta mpaka umekonda sana sana sana, na watu walipoanza kunenepa wakasema kwamba hivi Msizwa akirudi tu kwako lazima utapungua, utakonda. Kwa hiyo kila mtu aga ni zamu yake. Kipindi kile ilikuwa ni zamu yako ya kuumia, lakini sasa hivi wewe upo salama salimini na umeshapona na maumivu hayo, uko sawa. Ndio maana unawacheka wenzako ambao wameachwa, ambao wameachika, kitu ambacho si kizuri. Lakini Esma pia akaendelea na kusema kwamba yaani mwanaume ukae siku 4 hujanitafuta alafu uje eti uniite baby without any valid reason. Wewe ni ex tayari, mimi sitaki pressure. Yaani mwanamume uniache siku 4, uniache siku 4 halafu uje eti na kuniita baby, kitu ambacho siwezi kukubali. Kwa hiyo Esma anakuambia sasa hivi yeye ukiamua kukaa kimya siku 4 na manake ukijirudisha kwake yeye anakuwa ameshakufuta tayari, usiniite baby tena bila valid reason. Wewe ni ex tayari, mimi sitaki pressure sasa hivi kwenye mahusiano, sitaki pressure kabisa. Kwa sasa hivi Esma yeye mambo ya mapenzi hataki kuumizwa, yaani ameshaumizwa akachoka, ameshaachana na wanaume amechoka. Kwa sasa hivi imebaki ni vitendo tu, ukileta dharau na yeye anakuletea dharau, ukimwonyesha mapenzi na yeye anakuonyesha mapenzi, ndio hicho tu ambacho kimebaki. Hakuna kubembelezana sasa hivi, kunyenyekea mwanaume na kumfanya kama vile ndio kila kitu kwako. Esma anakuambia sasa hivi amechoka. Ukishamzingua siku mbili tatu anakufuta kabisa kwenye listi, anaangalia vitu vingine vya kufanya. Kuna mambo mengi sana ya kufanya kwenye jamii, kuna vitu vingi sana vya kufanya wewe mwenyewe private, na sio kukaa unasumbukia mwanaume. Anakwambia hawezi hizo mambo za kusumbukia mwanaume hata siku moja.
Lakini Esma pia hakuishia tu hapo, hakuishia tu kwenye ujumbe huo, akaja kusema kwamba mapenzi hata hayaumizi, ni wewe tu aulideti na mwenda wazimu. Mapenzi bana huwa hayaumizi, ni wewe tu uliamua kudeti na mwenda wazimu. Kwa maanake ukiona umedeti alafu mtu akakuacha kaumia, ni kwa sababu huyo mwamba alikuwa ni mwenda wazimu. Kwa hiyo Msizwa inaonekana alikuwa ni mwenda wazimu, ndio maana kipindi kile Esma aliumia hadi akakonda. Kwa hiyo hata Haji Manara kama anaumia basi mwanamke wake alikuwa na date naye hayuko sawa. Kwa hiyo hizo ni jumbe ambazo dada yetu huyu, dada yetu kipenzi Esma ameweza kuandika na kusema kwamba mwaka hata bado hujachanganya, kuna mtu kashachika, lakini akasema kwamba mwaka huu maumivu ya mapenzi nayasikia tu kwa majirani, mimi wala hayanihusu kabisa. Na akasema kwamba ukininyamazia siku 4 halafu uje uniite baby bila sababu za kueleweka, wewe tayari umeshakuwa ni ex wangu, sitaki tena mimi pressure sasa hivi kwenye mahusiano. Yaani nachotaka mimi ni raha nijipe mwenyewe, sitaki pressure kwenye mahusiano yangu. Lakini pia akajisema kwamba mapenzi hata hayaumizi, ni wewe tu jinsi uliamua kudeti na mwenda wazimu. Esma Khan wanakuambia usiongee sana dada, usiongee kujimaliza, usiongee kujimaliza, kwa kweli sio vizuri. Wasema kwamba kuna kitu wewe unatembea upepo wa kakaako tu. Wasema kwamba umependeza, lakini Esma Khan, Simba alibakiza mimi huyu nitamtuliza atakuwa sawa. Okay, kwamba Simba kimkabidhi Esma kwa sababu Diamond ndio anayehusika na mambo ya kupokea posa nini. Wasema kwamba na hamu mpaka sawa. Wasema mipaja sio michezo, uko vizuri sana wewe mwanamke, uko vizuri kweli kweli. Esma nakupenda, uko vizuri bidada, uko poa kweli kweli. Wasema kwamba ila wewe mwanamke wewe una kihelehele, nasema tu unabebwa na pesa za kakako. Wewe ungekuwa Unasema kwamba ukiwa mnene sijui kwa nini ukilinga upendezi jamani, utafanya mazoezi mpaka basi. Wewe hauna uzuri wowote Esma Khan, hauna uzuri wowote. Unasema kwamba du, haya mambo ni moto kweli kweli, haya mambo ni baraa. Acha tuone tutaishia wapi sisi wabongo wa Tanzania. Bwana, hizi zilikuwa ni baadhi ya jumbe za Esma. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea hii channel yetu pendwa kabisa ya Together Online, basi unaombwa usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unagusa mara moja hapo. Manake kuigusa kengele hiyo unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Mimi naitwa Kerry na ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena.